Serikali itaendelea kuwasaidia walioathiriwa na mafuriko katika maeneo mbalimbali nchini, huku wakulima wakitakiwa kutumia mvua hiyo kukuza chakula ili kukabili njaa siku zijazo. Kevin Silu anaarifu akiwa Makueni.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame nchini Peninah Malonza akizungumza alipoongoza zoezi la ugavi wa chakula kwa walioathiriwa na mafuriko hapa Makueni, amesema serikali imeweka mipango ya kuendelea kuwasaidia walioathiriwa na mafuriko haya kote nchini.
Leo kwa sababu hapa hakuna camp, hii chakula itaenda kwa wananchi na tunasema ni wards karibu tatu zimefinyika zaidi. Kwa hivyo hao wards tatu wataweza kuhudumiwa na naamini wako na idadi ya juu kuliko hata 5,000. Kwa hivyo kidogo watapata, na wale kidogo wengine tukipata kama kuna shida tutarudi tena na tuwasaidie.
Aidha, amewataka wakulima kupuuzilia mbali uvumi kuhusiana na mbolea ya bei nafuu inayotolewa na serikali na kutumia fursa hiyo kupanda chakula kwa wingi.
Ningeomba tu wakulima tuchukue advantage, tuchukue hii bolea, tusilete ile mambo mingi sijui itafanya kazi, tujaribu tuchukue hii mbolea ndio tuweze kupata mahindi mingi kwa pengine hata ekari moja.
We cannot all the other time be tuko kwa kiangazi, then the next time tunabebwa na maji. We have to come up with ways, and the waziri has said hata wizara yake na wizara ya maneno ya maji, the Ministry of Water, they have a plan over all the counties we have, and specific about Makueni because that is where most of our interests are. I come from Kaiti, where these effects have been felt. So many people died in Kaiti, and that is where we have the big camp with close to 500 people. So we have to come up with a way of ensuring that a blessing is not a disaster to our people.
Makueni ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika pakubwa na mvua, watu zaidi ya 700 wakisalia kwenye kambi tano zilizoanzishwa kuwanusuru waliokuwa kwenye hatari ya mafuriko. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Kelvin Silu.